Baada ya pesa kuisha nilitamani kujiunga Freemason. Ni maneno ya Leonado ambaye ni mchekeshaji kutokea Cheka Tu, mchekeshaji anayefanya vizuri kwa sasa kwenye kiwanda cha uchekeshaji. Leonado amefunguka kuwa kuna muda kwenye maisha alipitia magumu mpaka akatamani kujiunga na Freemason baada ya milioni 10 za ushindi wa Cheka Tu Comedy Search kuisha. Leonado anasema kwenye kipindi hiko alikuwa anaishi na mama mtoto wake, huku changamoto zikiwa ni nyingi, japo alipambana kwa nguvu zote na Mungu alimvusha salama kipindi hicho, na sasa hivi anafurahi maisha. Leonado ni mchekeshaji ambaye aliweza kutokea kwenye Cheka Tu Comedy Search ambapo aliweza kujishindia kuwa mshindi namba moja na huku akijinyakulia kitita cha shilingi milioni 10, lakini na kupewa kiwanja kimoja kwa hapa mjini Dar es Salaam. Lakini kwa maelezo yake anadai kwamba baada ya zile milioni 10 kuweza kuisha ndipo ambapo alitamani kujiunga na Freemason kwa kuwa kwa kipindi hicho alipitia maisha magumu sana kwa kuwa alikuwa anaishi na mama mtoto wake, lakini kwa changamoto zikawa ni nyingi, japo alipambana kwa nguvu zote na Mungu alimvusha salama katika kipindi hicho na hakufanikiwa kuweza kujiunga na chama hicho cha Freemason. Aliweza kufunguka Leonado ambaye anafanya vizuri kwa sasa kwenye kiwanda cha Cheka Tu ambacho kinamilikiwa na Koi Mzungu, ndio anasimamia jukwaa hilo kwa sasa. Anafanya vizuri zaidi kuliko wachekeshaji wengine, yani kuwachukua wachekeshaji watatu, basi naye unaweza kumuweka kati ya hao watatu ambao wapo kwa hapa Tanzania kwa sasa.